Tumetoka kwenye laumu kwa nini?
Laumu.
Hebu rudia tena hiyo, rudia tena mstari.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
Aha.
Watu wasiolipa baya kwa baya.
Wasiolipa baya kwa baya, tulia. Mtu amekutendea mabaya, usilipe mabaya. Usilipe mabaya.
Yes.
Maana wakati ule unamwambia, yule jamaa umemwona, ngoja ungempasha pale pale, asikuingize mkenge. Sema amina.
Amen.
Usilipe baya. Siku zote wewe kaa upande wa haki ili uvute ngekewa, uvute ngekewa.
Yes.
Na hiyo kitu imewaumiza Wakristo wengi. Mimi nazungumza kwa uzoefu wangu mdogo, kwa hii miaka michache nimeona hiyo ni eneo ambalo watu wengi wamekosa neema. Unalipa baya kwa baya, unamwombea maombi fulani afe kwa andiko lipi? Wakati Mungu amesema nitakubariki mbele ya macho ya adui yako. Ili Mungu akubariki lazima adui yako aishi, ili kwa macho yake aone Mungu atakavyokuinua. Sasa ukiwaua maadui zako wote, Mungu anakuwa hana sababu ya kukubariki. Chukua point hiyo. Maana Mungu anapenda sifa.
Yes.
Anapenda nini?
Sifa.
Sifa. Sio kuisifu na kuabudu tu, mpaka kwenye ndoa. Atakayempenda mkeo kuliko mimi, ovyo. Atakayempenda mmeo kuliko mimi, ovyo. Kwa maana yeye anapenda sifa. Sisi ndio ametuzuia. Alichongosha Mungu mwanadamu asifanye nini? Lakini yeye hana dogo, anavamia ndani, anapenda sifa. Ukilielewa hilo litakusaidia sana. Naomba katika Shilo hii Mungu akabadilishe ufahamu wako.
Yes. Amen.
Alafu kamwambie Mungu, I want to start afresh.
Yes.
Amri ya kwanza. Hallelujah.
Yes, Amina.
Lazima uwe baraka kwa wazazi wako. Thou shall be a blessing to your parents. Waefeso, andika Waefeso pale. Na wewe fungua upeso kule, Waefeso 6:2 na 3. Iko ni kipengele muhimu sana uweze kukishika. Maana nataka nikupe maandiko kwa sababu nyinyi mmekuwa kama Wakolosai. Sema amina. Chunguza sana maandiko. Amen. Sasa hapo nitakupa. Maana unaingia utajivuta, sema mwana amekwambia nini? Mimi nakupa script alafu ukalipeleka andiko kwa Mungu.
Efeso 6.
Anza pa
Efeso 6 mstari.
Mstari wa pili ulikuwa wapi mwanangu?
Imeandikwa,
Wewe nikishataja tu tayari imeandikwa, tunajua sisi.
waheshimu baba yako.
Anza upya.
Amen. Waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Anza wa kwanza, anza mstari wa kwanza.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
Enyi watoto. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
Watiini wazazi wenu Bwana, maana hii ndiyo haki.
Tulia. Hiyo ndiyo nini?
Haki.
Haki. Hicho kipengele. Watiini wazazi wenu katika Bwana. Hiyo ndiyo nini? Haki.
Haki.
Hiyo ndiyo nini? Haki.
Haki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani unapokuwa na kiongozi wako wa kiroho, ili upate justification lazima umheshimu. Hiyo ni haki. Haijalishi umri alionao, haijalishi rika alionalo, haijalishi jinsia alionayo, it is right.
Yes.
Malaria ili iondoke, sema amina.
Amen.
Lazima ukubali uchungu wa dawa. Rudia huo mstari wa kwanza.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Hiyo ndiyo nini?
Haki.
Haki. Ninaomba hilo ukaliweke vizuri likasimame. Au ukienda ule mstari wa pili anasema nini?
Waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Hiyo yenye ahadi sasa. Kuna ya haki na kuna ya ahadi. Hii waheshimu baba yako na mama yako, hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Haijalishi mzazi wako, sema amina, anaabudu dini gani, as long ni mzazi, sema amina, mheshimu.
Amen. Amen. Yes.
Na ili ufanikiwe katika mambo mengine lazima utende haki. Na haki waheshimu wanani? Wazazi wako wa kiroho. Sasa labda hapo nizungumzie kidogo. Siko hapa kwa ajili ya kupiga debe, mimi nataka ubarikiwe.
Yes.
Naomba unielewe vizuri sana kwa akili. And I'm not trying to use cheap psychology or no, no, no. Nakueleza ili niweze kubarikiwa. Ndio maana mimi katika mahala popote pale ninaposimama, watu wengi wanauliza huyu jamaa anapeta peta vipi? Sijapoteza mahusiano yangu na wazazi wangu wa kiroho. Na wengine wamelala, lakini mpaka leo ninaendelea kuwaheshimu.
Yes.
Mzee Moses Kulola. Na ninazungumza hadharani, hadharani, hadharani. Ni kutokuelewa. Kwa sababu wewe unachohitaji ni ufahamu wa kimungu, na ukishaupata ule ufahamu wa kimungu kila ngekewa itakwenda tu. Wewe una wasiwasi gani na mambo mengine? Kwani utakufa mwaka kesho? Bado wengine hapo tuna miaka 50 mbele. Lazima tutengeneze, tukae kwenye haki.
Yes.
Tukae kwenye haki. Hata issue inapokuja sasa, unapomwangalia huyo mtu kwa elimu alionayo, utamwangalia mtu kwa makuzi aliyokuwa nayo, ukamwona mtu kwa sababu tulicheza naye tukiwa shule ya msingi, sema amina, hivi na hivi.
Amen.
Issue sio kwamba mlikuwa na yule mtu pamoja. Issue nani kamwagiwa mafuta?
Yes.
Kinachocheza ni nini? Ni mafuta. Na ndio maana kilipotokea kwa Daudi, mtoto wa mwisho wa Yese, kaka zake walivuruga, akamwambia nenda kachunge mbuzi wewe, hufai kuingia huku. Lakini ngoma aliibeba. Kilichofanya kazi ni nini? Ni mafuta. Yale mafuta. Sasa ukielewa ya kwamba huyo mtu amepakwa mafuta, amewekewa mikono na ni kiongozi wangu, yaheshimu yale mafuta, full stop.
Yes.
Hiyo ndiyo haki. Na hii watu wengi sana wewe hapo uhitaji kutumia cheap psychology, no. Unaweza ukakuta kwenye haki hii kansa inaondoka. Kwenye haki, haleluya, tumor zinaondoka.
Amen.
Kwenye haki, yani unakuta mtu alikuwa anatafuta kazi anaipata tu jinsi ilivyo. Kwa maana kiongozi yoyote ambaye amepakwa mafuta hahitaji maombi ya masaa 8. Hata kwambia go and be thou blessed, unakwenda kubarikiwa automatic, kwa sababu kinachofanya kazi ni yale mafuta.
Yes.
Sasa tukija kwa baba na nani na mama, ndio amri yenye ahadi. Amri yenye nini?
Ahadi.
Ahadi. Ahadi. Babako anaweza akaja hajaokoka, mamako.